Jambo gumu, ni jambo gumu na lisilowezekana kabisa kupanga ratiba za mtu mwingine, kumupangia wewe. Twende moja kwa moja kwenye mada yangu. Wanaofanya kazi kama ya kwangu ya mambo ya ujenzi wa nyumba, najua hili wanalijua na wamekutana nalo mara nyingi, hasa sasa watu wanaofanya kazi mtandaoni. Utakuta mtu anataka kujenga nyumba yake la ghorofa, ghorofa 4, 5, 6 na kuendelea, ni kubwa kabisa. Kamtafuta mtaalamu wa kuchora ramani, kamchorea ramani yake vizuri na ya kupendeza kabisa, na ina sifa zote za kuweza kupitishwa na serikali, kusajili mradi wake, kupata kibali cha ujenzi, na mambo ofisi zote, taasisi zote zinazohusika na uidhinishaji wa ile ramani ili waweze kupata kibali, zinathibitisha vizuri, ipo sawa. Lakini kitu cha ajabu, atakapohitaji uhitaji makadirio ya ujenzi. Kumbuka hizo ofisi zote ni mahela unatoa, hakuna sehemu ya bure. Kwanza kuchora tu hapo unashangaa katumia hata milioni 3 4, lakini hapo mwisho wa siku unakuta inafika anapotaka sasa kuanza kujenga, anaanza kunitafuta mtu kama mimi mjenzi wa nyumba au na mtu mwingine mwenye taaluma kama ya kwangu, tupigie simu akiwa anaomba msaada afanyie mahesabu. Sasa piga kwanza mahesabu kwenye kichwa chako kabla sijaendelea, piga kwanza mahesabu yako. Umeweza kulipia ramani ya shilingi milioni 5. Sawa. Umeenda kwenye ofisi zote zinazotakiwa kulipia, pewe vibali nini vyote, mambo yameenda vizuri. Lakini kitu cha ajabu, kupiga mahesabu, kutafuta mtu wa kupigia mahesabu BOQ yote kwa ujumla, au yule aliyekumwambia aliyekuchorea ramani ya kufanyia masuala yote ya mahesabu kuanzia eza ujenzi mpaka finishing, inakushinda. Mwisho wa siku unakuja kutafuta mtu uomba kufanyie kazi ya bure. Yaani fikiria kwenye kichwa chako mwenyewe. Fikiria, umeweza kugharamia kule hayo makazi yako, mambo mengine yote kulipia mamilioni, lakini mwisho wa siku kwenye ujenzi tu, unapotaka kuanza ujenzi unahitaji kupata ujue kila kitu kitatumia gharama shilingi ngapi, unakuja kuomba msaada. Sasa hilo jengo unalotaka kujenga linatumia shilingi milioni 700 800. Unataka kujenga jengo la shilingi milioni 700 800, gorofa hilo. Je, utaweza kujenga kama umeshindwa kulipia mtu mtaalamu wa kuchora kwa kufanya mahesabu? Eti ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Tena mtu mwingine, baadhi ya watu kabisa huwa sio hawajielewi. Utakuta mtu mwingine ampigia kumwambia bwana nifanyie mahesabu 1 2 3, okay sawa, nitakufanyia nikishapata nafasi. Utashangaa anatuma sawa, kwa saizi mitandao imeturahisishia, wazungu wamerahisisha. Atatuma lakini kila dakika bado bado. Hivi kweli akili zako zipo sawa sawa kweli? Yaani umeniomba msaada alafu unaanza kunilazimisha muo muda. Simekwambia utafanya kazi kwa muda wa ziada. Ndio, kuna wakati mwingine watu wengine watafanyia tu mahesabu, inaweza kuwa gorofa kawaida. Ukiona umetulia tulia kwa saizi yangu nipitie pitie. Ila ukitaka tufanye kazi kwa ratiba namna unayotaka wewe, gharama zipo. Nilishawahi sema mara nyingi jamani, cha bure. Zamani ilikuwepo ni mjini, saizi ni kote nchi nzima, hata tukienda vijijini. Cha bure ni salamu tu. Lazima ujue hilo. Cha bure ni salamu tu. Sasa wewe unageuza kwamba unataka kujenga jengo la mamilioni, halafu unataka mtu akufanyie mahesabu bure. Huna hela. Sasa huna hela ya kumlipa mtaalamu wa mahesabu weza 800,000, milioni 1. Utaweza kujenga hiyo milioni 700? Milioni 700 unayo? Yaani imekushinda milioni 1. Hiyo mtaalamu akucholee, akufanyie mahesabu yote. BOQ yako yote ifanyike. Kuanzia hatua ya kwanza mpaka finishing. Umeshindwa kumpa hiyo milioni 1. Sasa swali linakuja, utaweza kujenga ile ghorofa la milioni 7? Ile ghorofa la milioni 700? Hebu piga mahesabu kwenye milioni 700 kuna milioni moja moja ngapi? Sasa moja imekushinda katika ile milioni 700. Unajenga ghorofa lako la milioni 400, milioni 300, unashindwa kutafuta mtaalamu, unaanza kusumbua sumbua watu. Jamani, watu wenyewe nikiwemo hata mimi nipo kwa ajili ya kufanya kazi, sipo kwa ajili ya kutoa msaada. Yaani mimi mwenyewe ninafanya kazi. Tumeambiwa asiyefanya kazi, asiyetaka kufanya kazi na asile. Nifanye kazi ili nile, na maana lazima nifanye kazi ya kulipwa, sio nifanye kazi ya kuibolia. Yaani hapa ninapofanya sipo kwa ajili ya kutaka sifa. Nipo kwa ajili ya kufanya kazi. Na kazi ninazozifanya nahakikisha sivunji sheria za nchi. Sivunji sheria za nchi ili niweze kufanya kazi zangu kwa uhuru mzuri. Niweze kufanya, sivunji sheria za nchi, ndio maana mimi hata kujionyesha kwenye video hivi huwa ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunafanya kazi bila kuvunja sheria za nchi. Tupo huru. Lakini sio wewe uje utupangie pangie kila kitu, mara hiki mara kile, utufanyie, huna hela huna. Hasa kama acha, tumekwambia ujenge hivi. Acha ujenzi. Kwa sababu unapoanza kujenga, piga mahesabu kujenga gorofa, umejiandaa. Sasa kama umejiandaa, lazima uwe na hela za kulipa kila hatua. Sio kunafika sehemu na sehemu naomba msaada. Sisi tutakuja kuishi kwenye gorofa lako hilo. Unatujengea sisi? Ni hospitali kusema ipo siku nitakuja kulazwa hapo. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo lazima uweze kujua kabisa kuwa kila kitu kina gharama zake. Kila kitu Kina gharama zake. Kwa kuwa kila kitu kina gharama zake, lazima ukubali na ujiandae kugharamia. Sio mna watu mnatusumbua sumbua. Tunapigiwa simu nyingi sana, mwisho wa siku inafika wakati hata simu nyingine zinapokuwa zinaita tunaogopa hata kupokea. Najua watakuwa ni hao wasumbufu. Kumbe kuna wakati mwingine ni wateja walio serious. Kuna wakati nashindwa kuongea na wateja walio serious kwa sababu ya wachache wasumbufu wa kutupotezea muda. Acheni utusumbufu wenu na kutupotezea muda. Sisi tupo kwa ajili ya kufanya kazi na ndio shughuli zinazotendea maisha yetu. Hatupo kwa ajili ya kupoteza muda wala kutafuta sifa. Kama wewe unaona kutafuta sifa ni rahisi, basi kwenye hiyo kazi unayofanya iliyo kuingizia milioni 700 ili ujenge gorofa, iliyo kuingizia 300 ili ujenge gorofa, fanya kazi usilipwe. Usiingize chochote. Kama wewe ni mwajiriwa na badala ya kulipwa, wewe unafanya tu usilipwe. Kama wewe ni mfanyabiashara, si unafanya kazi? Sasa zile hela usipigie mahesabu sijui ya faida, ni faida zote lipa fanya kazi wewe, linda tu mtaji. Uone kama naweza. Kama unaona haiwezekani, basi hata sisi kwetu haiwezekani. Kwa kama wewe unaona ni kitu ambacho hakiwezekani kutoa hela, usijue hana sisi hakiwezekani kufanyika bure kiulaini kama vile unavyofikiria wewe. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kazi kama ni kazi nyingine, na watu na sisi tunasomea kama alivyosomea wengine.